Yes, moja kitu kizuri sana kwenye showbiz siku leo tumepata bahati nzuri sana kupiga story na Mr. Misifa Dully Sykes, mzee wa sound pam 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 pa.
Ndio, ndio. Niambie mambo vipi?
Bana fresh brother, kwema.
Salama kabisa bwana.
Moja kitu kizuri kwanza nikitamani sana kufahamu kwako, collab yako na Ali Kiba. Nimeona juzi kati bwana, caption ambayo ulimshukuru Ali Kiba na Ali Kiba akaja comment kwamba umenifanyia vitu vingi sana, shukrani kwako wewe. Niambie, ile comment kwako ilichukuliaje kwanza kwa Ali Kiba kuweza kukushukuru pia baada ya pia kumshukuru yeye akaja kushukuru zaidi?
Well, unajua Ali ni msanii mkubwa sana, na ukiacha yeye ni mdogo wangu, lakini lazima turudi kwenye ukubwa wake. Ninapomshukuru mtu kama Ali ni kijana wangu, lakini ninapomshukuru sio Ali tu peke yake, hata mtu wa kawaida napoweka shukrani na akarudisha shukrani kwako, kuna kafaraja fulani unakasikia.
Moyoni.
Lakini mtu kama Ali unajua tayari yeye ni mkubwa sana pia. Kwa hiyo lazima sisi wakubwa tukipeana salamu namna ile au tukipeana shukrani, shukrani ikirudi kuna kafuraha fulani kusema kumbe jamaa yuko bize sana, lakini amechukua muda wake kuona ile post na kurudisha shukrani zake. Kwa hiyo kwangu ni faraja kubwa sana.
Moja ya interview nilipata nafasi ya kuweza kusikiliza, nilikufuatilia, ukasema kwamba kama kuandikiwa ni hivi basi mimi nitawaachia vijana wengine, aidha aje Marioo aniandikie, kama kuandikiwa tu ngoma na kwa hits. Pengine ushaandika sana Dully Sykes. Hiki ambacho pia ulikisema, ulisema ni kama utani au ulikuwa unamaanisha kabisa?
Namaanisha ukweli kabisa. Mimi na kama sasa kama naweza kuandikiwa na wimbo ukaenda viral, ukaenda hit kiasi hivi, wacha niandikiwe tu na vijana.
Kabisa.
Kabisa, wacha niandikiwe.
Hii pengine imekuja mara baada sasa hivi muziki umekuwa ni tofauti. Zamani ilikuwa mtu akiandikiwa ilikuwa ni kama kesi, lakini sasa hivi watu wako wazi. Tumeona kina Lord Music anaandikia wasanii wengine, lakini kwako hii ulisema direct kabisa kwamba mimi sina nongo kabisa na wasanii. Tutarajie pia uandiko nyuma, I mean uandishi wa ngoma nyingine inayofuata na msanii mwingine.
Ndio Marioo ndo ataandika yeye mwenyewe.
Wow.
Unajua, ngoja nikwambie, kuandikiwa sio ujinga, wala kuandikiwa sio kama eti mwanamuziki hajui kuimba. Michael Jackson ndo namba 1. Nyimbo zake nyingi kaandikiwa. Kuandikiwa sio ujinga.
Okay.
Na wala sio kama ndo hujui. Mimi nimeandika, mimi ngoma zangu nimeandika nyingi zimehiti kuliko hata nilizoandikiwa.
That's true. Mzungumzia dhahabu.
Kwa hiyo zote zote, hata no dhahabu nimeandikiwa zile verse.
Yeah, okay, yeah.
Zile verse nimeandikiwa. Ila chorus nimeimba mwenyewe. Ila verse zangu zile nilizoimba napenda ma nimeandikiwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa JC.
JC. Uliwezaje kuweza kuwakutanisha? Umekuwa miongoni mwa msanii wa kwanza kufanya nyimbo na our A-list wote, namzungumzia Diamond, namzungumzia Harmonize pamoja na Ali Kiba. Ubraza wako kuwa miongoni mwa watu ambao umeanzisha hii Bongo Flava, imekuwa rahisi sana kwako kwa hawa wasanii kuweza kufanya kazi nawe?
Unajua kwenye matatizo ni ya kwao. Mimi hapa nipo kama kaka na wao wananichukulia mimi ni kaka. Kwa hiyo nafanya kazi na wadogo zangu. Wale ni wadogo zangu na mimi sina tatizo na mtu yoyote kati ya pale. Sina tatizo na Diamond, sina tatizo na Ali Kiba wala Harmonize. So wao tu. Sina tatizo na mtu yeyote.
Okay. Unajivunia hiki ambacho kinachoendelea sasa, namaanisha kwamba competition ya wasanii wetu wenyewe binafsi ndani kwa ndani katika muziki.
Sorry, yani vipi?
Yaani unaridhishwa na hiki ambacho kinachoendelea wasanii kwa wasanii wenyewe kushindana ndani kwa ndani katika muziki wetu, sio tena international.
Kuridhika siwezi kuridhika. Unajua tunahitaji mziki ufike mbali, na wakutufikishia mziki mbali ndo hao ambao wame nani. Kwa hiyo wao wataangalia akili kichwani mwao. Kama wao sasa wakiridhika wao kubaki humu ndani, na mimi nitaridhika. Mimi si kaka bwana, wao wameamua kuwa ndani basi na mimi nitakubali wao kwa sababu wameamua.
Yeah.
Bila mimi kaka yao nitajitahidi kidogo nisogee mbele.
Okay.
Kwa mimi naweza nikawa mfano mzuri kidogo.
Dully, umewezaje kuweza kukaa kwa muda mrefu sana kwenye hili game ukizingatia miaka ambayo ulikuwa unafanya kazi, ukapumzika ukarudi tena, lakini still bado unaendelea kushika namba yako kama brother na unafanya kazi nzuri ukilinganisha na wasanii wengine ambao walijaribu kuweza kurudi alafu pia ni kama watu waliwakataa. Kwa hili Dully Sykes, tupe siri kidogo tu, pengine nini ambacho mara kadhaa unakuwa unafanya ukirudi watu wanakuwa wanakupokea vile vile kama ambavyo ulivyokuwa awali.
Okay, mziki unataka usichanganywe na kitu chochote.
Mziki ukiufuatilia, fuatilia mziki tu. Lakini usifuatilishe, usiingize mziki na madawa, usiingize mziki na pombe, usiingize mziki na mawazo, stress, usiingize mziki na matatizo yako ya nyumbani au ya sehemu yoyote ukachanganya na mziki. Mziki ukiupa nafasi, upe nafasi mziki. Ndio kitu ambacho mimi nimefanya. Mziki nimeupa nafasi yake peke yake. Katika kichwa lile begi la mziki halijachanganywa na kitu chochote.
Hii ni siri ambayo unaambia watu, hata vijana wa sasa hivi pia ambao wanaimba.
Wewe lakini umeniuliza kwamba mimi upande wangu, mimi nazungumzia upande wangu, sizungumzii upande wa mtu mwingine. Lakini kama mtu mwingine atataka kuchukua hili ninalokiongea hapa kama zawadi, achukue ili imsaidie. Unaweza ukawa na kipaji kikubwa sana lakini ukachanganya na hivyo vitu nilivyokuambia hapo, basi ukaja kupoteza kipaji chako. Yeah.
Moja ya kitu kizuri sana pia ambacho nilikusikia ukawa unaongelea kuhusiana na disrespect, ukasema ni miongoni mwa watu ambao unakaa mbali sana na vijana hata watu wazima pia ambao pia hawajielewi. Nataka wewe pia kupitia showbiz utuweze kutufafanulia vizuri sana. Ni mtu ambaye miongoni ambao unatengeneza heshima yako, lakini pia unakaa mbali hasa na vijana ili kusudi wasiweze kuvunjia heshima yako.
Kama nilivyoongea, si kama ulivyosikia. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye ameongea ni mimi hapa, na leo unaniuliza tena kwamba kama ni kweli ama sio kweli, wakati mimi mwenyewe niliongea. Ni kweli, kwa sababu vijana umri wao na wangu tofauti. Wao na mambo yao na mimi na mambo yangu. Wao wako busy sana kushinda mimi. Naweza nikagombana nao kwa sababu wao wako busy tu. Kwa hiyo ni bora nikae mbali ili nicheze kwa step kidogo, niicheze hii beat vizuri. Yes.
Kumekuwa na album nyingi sana, EP nyingi sana ambazo tunamaliza nazo 2024, tunaingia 2025, lakini namba ngoma yako imekuwa on trending namba 1 hivi sasa, tunazungumzia upande wa YouTube. Na mziki wetu mara kadhaa tunakuwa tunashindanisha pia katika hizi platform. Yaani ili mziki wako pia uonekane umeangaliwa, uonekane unafuatiliwa sana, ni hizi platform ambazo tunazofanya sasa hivi. Dunia imekuwa kijiji. Umejisikiaje kwanza kwa namba 1 pengine, lakini pia umeridhishwa tena na hizi album ambazo zimetoka hivi karibuni za wasanii wetu wa Bongo Flava?
Yeah, wasanii sasa hivi wanafanya kitu kizuri sana. Wanafanya mziki mzuri. Mimi nimeridhika na nimeridhishwa na kazi yao, na pia nimefurahi kuwa namba 1. Yes.
Bado nahitaji uweze comment yako kuhusiana na hizi album, kwa sababu baadhi pia wasanii wameendelea kucomment kwamba ni albamu ambazo ni nyepesi sana tofauti na zile albamu ambazo mko mnatoa nyinyi. Namaanisha katika albamu nzima utakuta ni sampling zipo nyingi sana. Na producer mmoja S2kizzy pia alitoka juzi kati na kusema kwamba yeye ni miongoni mwa producer bora zaidi kuliko wote ukiwatoa P-Funk pamoja na Majani. Hii kwako pia nataka nisikie comment kama as a brother katika industry ya muda mrefu sana. Kuna haja pia ya producer kujisifia kama hivi?
Kujisifia sio dhambi. Au kusifia kazi yako au kusifia chako sio dhambi. Na wala hakuna mtu anamkataza mwenzake kujisifia. Kwa sababu anayejisifia ana mdomo, ana pumzi, ana macho, ana masikio, anaona na kusikia.
Na hizi sampling kwenye hizi album pengine umezifuatilia vizuri, umesikiliza?
Sampling sio dhambi kwenye mziki. Sampling kwenye mziki sio dhambi. Miziki mingi sana imerudiwa duniani. Mingi sana. Na kurudia mziki sio dhambi. Wala sio nani. Unaweza ukatengeneza sampling ukafanya kitu kizuri zaidi na kikauza zaidi kuliko hata ule original ambao umefanya.
Okay.
Sio dhambi. Asikudanganye mtu eti kwamba kuiga mziki wa mtu kuufanya pale, labda usinaiba uibi unachukua kwa makubaliano.
Yeah.
Hakuna kinacho nani. Nyimbo nyingi sana duniani zipo duniani zinafanya vizuri. Wewe unazijua leo na ziko sample, zimefanywa sampling.
Hii ni kama kupoteza ladha yetu ya Bongo Flava, lakini
Kivipi yani sijakuelewa, inapoteza ladha vipi kwani?
unazungumzia kwamba mapiano yameingia album nzima alafu nyingine.
Hiyo sio sampling hiyo sasa. Wewe umezungumzia sampling au umezungumzia kuchukua mziki wa watu wengine?
Yeah. Sampling pia ndani yake ipo humo humo katika mapiano.
Usiseme hivi. Sampling sio dhambi. Kusample sio dhambi. Hiyo kuchukua mziki wa watu wengine kuweka huku, hiyo ni tatizo lenu nyinyi ma DJ na watangazaji. Kwa sababu nyinyi ndio mnausapoti ule mziki ili vijana na wao wanaona hawawezi kufanya kitu kingine zaidi ya ile, kwa sababu nyinyi mnasupport. Mnavyosupport nyinyi, wale ndio wanafanya. Wale wanatafuta ugali, mimi si walaumu.
Kwa kosa letu ni sisi.
Yes, watangazaji na ma DJs, kwa sababu nyinyi ndio mlokuza ule mziki.
Ukienda sasa hivi DJ wa kwanza anapiga mapiano nyimbo zile zile, akija DJ mwingine anapiga zile zile zilizotoka kupigwa, na anatoka watatu tena anapiga zile zile ngoma zile zile, unazisikia mara mbili mara tatu ama piano. Kwa hiyo nyinyi wenyewe ndio mmetengeneza, msitake kulaumu.
Tumewashawishi.
Kwa hiyo nyinyi kaeni tu kimya, endeleeni kuangalia beat inavyoenda.
Sawa, tutabulisha ngoma yetu kupitia Showbiz ya ZamaradiTV. Ngoma letu lipo on trend. Tutarajie pia 2025 kuja kivingine tena.
Napenda kutambulisha wimbo wangu wa Zali nimeufanya na King Ali Kiba. Nashukuru Mwenyezi Mungu wimbo wangu umekuwa namba 1. Maana wimbo ukiwa namba 1 na msanii pia ni namba 1. Okay, nashukuru Mwenyezi Mungu kuwa namba 1. Yeah, manake ni msanii wa zamani amevunja rekodi kurudi tena baada ya miaka 25 kuwa namba 1. Kwa hiyo naomba usikilize, utazame ili uenjoy muziki mzuri kutoka kwa legend Dully Sykes na King Ali Kiba wa Kings Records. Na kingine ulichosema niseme ni nini? Ulikuwa utambulisho.
Chochote kile ambacho natamani kuweza kukisema pia.
Okay, mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mshukuru mamangu mzazi, lakini ndugu zangu, meneja wangu Dadu pamoja na familia, bila kusahau watoto wangu King Ali Kiba akiwepo pia hapo. Katika shukrani namshukuru pia sana kwa sababu yeye ndio amefanya leo hii nimepata heshima, imerudi tena. Media zote na DJs pamoja na mashabiki wangu ambao hawanichoki kila siku, kila siku wako pamoja na Prince Dully Sykes brother man. Wamenifanya kwamba ni hata nikitoa hit naona ni kitu cha kawaida. Yaani wamenifanya naona nishazoea. Yes.
Sawa, swali langu la mwisho, msanii wako bora kwa upande wako watatu tu kwa upande wa kike.
Msanii?
Msanii wako bora kwa wadada, tunafahamu kwa wanaume sawa wanafanya vizuri baadhi pia na wengi. Kwa wadada, kwa sababu imekuwa ni changamoto kidogo kwa watoto wa kike kufanya muziki. Upande wako wadada watatu katika muziki ambao unaadmire na kwa mwaka 2024 wamefanya vizuri kwa upande wako.
Mimi msanii wangu, kwa mwaka huo walofanya vizuri.
Mwaka huu hapa. Alofanya vizuri.
Walofanya vizuri wapo, lakini kuna wale ambao mimi naomba niwazungumzie wasanii ambao wa kike na waona kwa jicho lingine. Namba 3 Sultana,
Sultana.
namba 2 Zcute, namba 1 Yami.
The cute. A-list wako watatu ambao wanafanya vizuri kwa mwaka 2024.
A-list wangu watatu. Okay. Bana.
As a brother, yeah.
Okay.
Kama brother pia.
Okay. Lulu Diva, Nandy, I mean Zuchu Nandy.
Yes, imekuwa na wakati mzuri sana kupiga story na Big Bro Dully Sykes bwana, shukrani sana brother. Next time kutokea jambo lolote, karibu sana kwenye Showbiz.
Oh, shukran.
Ni nyumbani hapa.